Dalili kubwa kuliko zote ni maumivu.
Maumivu.
Yes, maumivu, yani ukishaanza kuona maumivu, ukishaanza kuona unapata ganzi, ganzi sehemu yoyote, inaweza kawa kwenye kidole, inaweza kawa kwenye unyayo, inaweza kawa kwenye mguu, inaweza kawa kwenye misuli, nisemeje, kwenye makalio. Yes. Au inaweza kaleta maumivu ya kuchoma choma, au mtu anaweza akasikia maumivu kama ya kuwaka moto, maana maumivu yako mbalimbali. Kila mtu anasikia tofauti tofauti, lakini ukishaona maumivu ambayo unaona haya sio kawaida, yametokea ghafla, unatakiwa uache kwanza activity, upumzike, maana unavyoendelea unazidi kuidisturb uti wa mgongo, baadaye itakuja kupelekea hata utashindwa hata kutembea, utakuwa mtu wa wheelchair mpaka tena tuje, ukija kwetu itakulazimu ukae kama mwezi tukutibie, miezi miwili ndio unakuja kusimama na kutembea na kufanya shughuli zako za hapa na pale, lakini inakuwa sio kwa kiwango kama cha zamani miaka ya nyuma ulivyokuwa unafanya. Maumivu ya mgongo ya kawaida ni kwamba unaweza ukasikia maumivu baada ya lisali moja likaacha. Yes, hiyo hayo ya kawaida, japo ni bado ni shida iko huko huko kwenye uti wa mgongo, lakini ni yale maumivu ambayo hayakudisturb, yanakushtua kidogo afu yanaacha, unaendelea na shughuli zako.
Hayo ya kawaida.
Ndio ile sasa mtu unapotezea, unasema nitakunywa dawa, unakunywa dawa, yes, utakunywa dawa, utapooza maumivu, lakini bado shida iko pale pale, bado unaendelea kusaga kule kwenye uti wa mgongo. Sijui naeleweka?
Mm.
Yes, kwa hiyo the more unavyopuuzia, the more kule unazidi kuiongeza tatizo, inazidi kuwa kubwa zaidi.
Kwa kadri unavyopuuzia ndivyo ambavyo changamoto ile
Inakuwa.
Changamoto inazidi kuongezeka.
inazidi kuongezeka.
Yes, yes, inakuwa hivyo.
Okay.
Of course, mazoezi yetu asilimia karibu 90 anatakiwa kufanya yeye mwenyewe akiwa nyumbani, na ndio maana nikasema kwamba mazoezi yanatakiwa kufanya akiwa wakati kabla ya kulala na wakati wa kuamka anatakiwa kufanya. Kwa hiyo inamaanisha mazoezi haya anaweza kafanya hata akiwa pale kitandani kwake, sio lazima za kunyanyua vyuma. Sisi mazoezi yetu sio kunyanyua vyuma, kwa sababu wagonjwa wenyewe kwanza mpaka wanafika pale hawana ile nguvu ya kunyanyua hata hicho chuma chenyewe, yuko kwenye wheelchair unamnyanyushaje? Kwa hiyo mazoezi yetu ni yale yale ya kawaida, ni movement za kawaida, lakini zinamsaidia uti wake wa mgongo usipate, yani urelief kama ni maumivu ambayo imesababisha imepelekea hadi nerve kubanwa au yes, mishipa ya fahamu ya uti wa mgongo kubanwa,